Heri ya wanawake wote Tanzania nzima. Wanawake tunaweza, wanawake ni wa thamani na wanawake ni washindi. Wanawake ni wanawake ambao ni bora, wanawake ni watu wa thamani sana. Kama haujajua nafasi ya mwanamke huwezi kumthamini mwanamke. Kama hujajua heshima ya mwanamke huwezi hata siku moja kutambua kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu na kikaonekana. Lakini ndani ya uwezo wa mwanamke na ndani ya vitu vya thamani vilivyoko ndani ya mwanamke, anaweza kufanya vitu vikubwa na vikaonekana. Nawapongeza wanawake wote walioweza kufanya vitu vikaonekana, na hata wale ambao hawajafanya vitu vikaonekana, unaamini kabisa kwamba unaweza kufanya vitu vinavyoonekana, na kwa imani hiyo utaweza kufanikiwa. Napenda mara zote kusema hivi, usiamini kwa walioshindwa, amini kwa walioweza, kwa sababu unapoamini kwa walioshindwa hautaweza kufikia hatima, lakini unapoamini kwa walioweza utafikia hatima. Nawapongeza wanawake wote ambao wako katika mchakato wa kufikia kwenye hatima zao, na ninawapongeza pia wanawake ambao wako kwenye mbio za kufikia kwamba wale waliweza wana nini na mimi nishindwe nina nini, na kupongeza pia wewe mwanamke. Lakini pia ni wakati wa kuinuka mwanamke ambaye wewe unajiona huwezi kabisa kufanya kitu. Jaribu kuangalia wale walioweza na ujifunze katika yale walioweza na uweze kufanya vitu bora zaidi na zaidi na utafanikiwa. Hivyo ninawatakia heri wanawake wote Tanzania kote. Wewe ni mwanamke bora na wewe ni wa thamani na unaweza kufanya vitu vya thamani sana. Angalia mwanamke, wapi ulikotoka na wapi uliko sasa. Angalia dunia inavyoelekea na taswira ya dunia inakokwenda. Mara zote unapoangalia dunia inakokwenda, inakufundisha kukutazamisha kwamba mimi mwanamke natakiwa nifanye nini ili niweze kuitwa mwanamke bora na mwanamke wa thamani. Ukiangalia dunia sasa hivi utamkuta mwanamke sio aliyekaa tu, utamkuta mwanamke anakimbizana, anapambana na kuhakikisha kwamba amefikia hatima bora ya maisha aliyoyapanga na aliyoyakusudia. Anakimbizana kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa bora, anahakikisha watoto wake wanaweza kupata mahitaji kadhaa na kadhaa kulingana na vile ambavyo atakavyoweza kupata pesa kupitia mkono wake. Tumeona wanawake wengi wakifanya vitu vikubwa, na wewe ni mmoja wa wale watakaofanya vitu vikubwa. Kwa hiyo pambana, uwe na imani na ujue kabisa kwamba nikiamua kuwa na imani ninaweza kufanya vitu vikubwa. Ondoa taswira kwamba ninaweza kushindwa, na usijaribu kusikia mawazo ya wanawake wengine walishindwa. Ukisikia mawazo ya wanawake wengi walioshindwa utasema mbona mimi hili ninalolianza siliwezi. Lakini napenda kukuambia katika madogo uliyoyaanza ndipo makubwa huzaliwa. Usidharau madogo uliyoanza nayo, yaheshimu madogo uliyoanza nayo, na hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni msingi mdogo, kupitia wao ulioanza nao utafanya vitu vikubwa. Amini, utafanya vitu vikubwa. Sio wote wanawake waliofikia kufanya vitu vikubwa walianza kufanya kwa vitu vikubwa. Walianza kufanya kidogo kidogo na kwa hatua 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 wakaweza kufikia leo malengo ambayo wako nayo. Na napenda kukwambia hata kama kuna mwanamke aliyefanikiwa leo tunamuona kwenye taswira, bado tunaamini kwamba hajafikia kile alichokuwa na kilenga na kikusudia. Kwa sababu gani? Mafanikio ni hatua kwa hatua kila siku. Ukiona hili linafanikiwa utatamani kuboresha ili ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo hata wale wanaofikiri kwamba wamefika bado hawajafika, kwa sababu vision au maono ni kuhakikisha kwamba unaweza kuyatafutia mbinu za kuweza kufika. Kwa hiyo nipende kukupongeza wewe mwanamke ambaye uko kwenye mchakato, hakikisha kwamba unafikia malengo. Na napita nikupongeze wewe mwanamke pia ambaye unaona kwamba haya malengo nilionao bado sijafikia na niko kwenye mchakato endelevu wa kufanya yale malengo yaweze kuyafikia. Katika sikukuu ya wanawake ya tarehe 8 mwezi wa 3 2020, napenda kukuambia wewe ni chombo cha thamani sana. Ndio maana unatamani sana kuhakikisha yale ambayo umeyapanga yaweze kutokea. Na wewe ambaye unasema nitaanzaje, tafuta walioanza kufundisha jinsi ya kuanza Na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Heri ya wanawake wote,